Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma baad. Ndugu zangu, leo nitazungumzia suala la kitu kinaitwa nuksi ama mkosi. Nuksi ni moja ya matatizo ambayo ama janga ambalo linasumbua sana jamii, lakini tatizo kubwa kwamba watu tumeshindwa kujua nuksi inatokana na nini. Tukizungumza nuksi kama nuksi, nuksi zipo takriban aina tano mpaka zaidi ya tano, lakini uchache tuzungumze aina tano za nuksi. Kuna nuksi ambayo inatokana na midomo ya watu, ambapo nuksi hii inaweza ikakufika kutokana aidha na tabia unayoifanya. Tabia hii inaweza ikawa ni tabia mbaya ikakusababishia nuksi, na inaweza kuwa ni tabia yako nzuri pia ikakusababishia nuksi, kwa maana watu wakakufanyia hasadi. Hii ni nuksi inatokana na midomo ya watu. Kwa hiyo unaweza ukafanyiwa hasadi kwa tabia nzuri, na unaweza ukapata nuksi ama laana kwa tabia yako mbaya. Hii inakuwa ni nuksi ya laana na nuksi ya husda. Yani kuna nuksi ya laana na nuksi ya husda. Nuksi ya laana tabia yako mbaya, nuksi ya husda ni tabia yako nzuri. Hizi zote zinaweza zikakuletea nuksi. Kisha jambo la pili, kuna nuksi ambayo inaweza ikakufika kufuatia uchafu, kwamba mtu unaweza kuwa mchafu, huogi janaba kwa wakati husika, na hili ni tatizo ambalo lipo kwa kina dada wengi mno, na ndio maana kina dada wengi wamekumbwa na nuksi na wamekuwa wakiambukiza mpaka washiriki wao wanaoshiriki nao vitanda, yani mabwana zao, ukiacha waume zao. Kuna waume, kuna mabwana. Wengi wamekuwa wakiambukiza wanaume nuksi kupitia uchafu, kwa maana mwanamke, na hasa wale wanawake, unakuta mwanamke ameweka mawigi yale, anapooga maji hayafiki kichwani, kwa sababu sheria ya kuoga janaba maji yaguse ngozi ya kichwa. Sasa mtu kavaa liwigi lile, maji hayafiki katika ngozi ya kichwa, ina maana huyu haogi janaba. Yani tusipepese macho, kama haogi janaba huyu ni rahisi kukumbwa na jini ankis akasababishiwa nuksi, na hii nuksi itakuja itamwambukiza mpaka mwanamume anayekuwa naye, na maana kama ni mume, kama ni bwana, atamwambukiza nuksi. Unaona bwana, ndio mtakuwa unakuta wanawake wengi wanalalamika, siolewi, sifanye nini, lakini hiyo miwigi kavue. Ni mtihani sana. Kisha kuna nuksi ya tatu ambayo ni nuksi ya majini mahaba. Nuksi hii ya jini mahaba hii ina mambo mengi ambayo pia inaathiri na inasumbua. Nuksi ya tatu. Nuksi ya nne ni minunguniko ya wazazi. Hii cha msingi ni kwenda kumwomba mzazi, muishi vizuri, muishi kwa amani, kuwa na tabia njema. Hii ni nuksi ambayo umemuudhi Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kwa sababu Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha siabudiwe yote isipokuwa Allah na wazazi wawili wafanyiwe hisani. Sasa kama wewe wafanyii hisani wazazi wako wawili, unakuja unapatwa matatizo ya laana, mikosi, mabalaa, utalazimisha kutafuta waganga. Hii bwana haitafuti waganga, dawa yake ni kuishi vyema na mzazi. Na nuksi ya tano ni nuksi ya marogi. Hizi nuksi zinapokuwa zimemfika mwanadamu, basi kuna dalili ambazo mwanadamu mwenye nuksi ataambatana nazo. Mfano, jambo lolote atakalofanya hatofanikiwa. Pili, kuchukiwa na watu bila sababu. Tatu, watu hukuona huna thamani. Nne, ukiwa katika biashara huuzi mpaka wamalize wenzako. Ima uuze lakini ukimaliza umalize kwa hasara. Biashara itanunulika lakini hasara ipo kwako, haukwepi. Kama ulinunua biashara, ulipeleka biashara kwa mtaji wa 50,000, ukiuza utapata 49,000. Biashara imekwisha, faida hakuna, pesa haijarudi. Hii ni nuksi. Kisha kuna jambo la tano ni kila jambo utakalolifanya litaishia hasara, maumivu. Unaona, japokuwa utakuwa na juhudi ya kutafuta, lakini kuanzisha mikakati mipya bila kufanikiwa. Hii ni jambo la tano. Sita, utakuwa Unaweza kuwa na elimu lakini hupati kazi, na ukipata kazi hutodumu, na ukidumu utaishia hasara, kwamba mwisho wa mwezi unapokea mshahara unakwenda kulipa madeni na bado hayatoshi. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu mwenye madeni mtaani, mshahara unapata lakini mshahara wako unaishia madeni, kwamba mshahara unaweza kukuta unapokea 50,000 una madeni ya 55,000. Kwa hiyo unatafuta tena 5,000 ya kwenda kuzibia. Ukimaliza kulipa unaanza kukopa upya, ukipokea mshahara kwenye madeni. Kwa hiyo inakuwa ndo kazi yako hiyo. Utakuta wale wa chini yako wanafanikiwa, yani watu ambao wanapata mshahara wa chini kuliko wewe wanajenga, wanakuwa na maisha yao, watanunua magari, wewe utaishia kuomba lift na kukaa nyumba za kupanga kwa sababu una nuksi. Kila jambo utakalolifanya litaisha kwa hasara. Kisha utakuwa na elimu na uzoefu lakini hupandi cheo. Yaani unafanya kazi, elimu unayo, uzoefu wa kazi unao, lakini hupandi cheo. Hii ni nuksi. Pia watu wako hawakutafuti wakati wa neema, lakini wakati wa shida mpo pamoja. Ikifika neema wanakukimbia. Hii ni tatizo la nuksi. Kila mchumba utakayempata anakukataa ama kukuacha bila sababu ya msingi, japokuwa sababu hii inaweza ikasababishwa na jini mahaba, lakini pia ni nuksi inachangia kudharaulika na kila mtu. Hii ni nuksi. Sasa jambo la kujiuliza, kuna mtu anaweza kuwa anahangaika matibabu muda mrefu, anahangaika, amekwenda huku, amekwenda kule, amekwenda kule, amekwenda kule, lakini nuksi ipo pale pale. Ametumia kila aina ya dawa, nuksi haiondoki. Nini tatizo? Tatizo hujajua kwanza, yani mtibuji kwanza ajue hii nuksi yako imesimama mlango gani, ama hii nuksi imesababishwa na nini. Baada ya hapo ndo uingie katika mlango wa kumchapa adui, kuondosha nuksi. Sasa huwezi kutoa nuksi, yani ukarishia tu kuoga dawa za nuksi bila kujua ni nuksi aina gani imekusibu. Kwanza ijue nuksi inayokusibu, pia pili uweze kuiondosha hiyo nuksi. Ndio maana watu msipende tu dawa mkoani tunaagiza. Sawa, dawa mkoani tunaagiza. Nuksi gani inakusibu? Fika ofisini kwa dokta. Nipo Goba mpakani, Dar es Salaam. Nitafute +255 784 63 89 89, alama ya kujumlisha 255 784 638989, Dar es Salaam. Chief Nusura.